Tulikuwa tumekaa hapa nje tukifikiria saa tutaingia saa 10. Nikapigiwa simu nikaambiwa imetoka Kenyatta. Sasa nikaambiwa turudi huko, tunataka kuongeleshwa na daktari. Sasa ndivyo tumeenda na tumeambiwa Boniface saa 9:15 ndio amekata roho. Sasa kila mimi naweza sema sasa tuko na kazi gumu juu sasa kutoa huyo mtu hapo, mtoto hapo ni kazi gumu juu kwa pesa hatuna. Kwa hivyo tunaomba usaidizi kwa Wakenya.
So it's very unfortunate to get the confirmation from the doctor that medically kijana ametuacha. Kijana alishutiwa on camera na tukaona wale ambao walimshoot. Na sasa ni siku kadhaa na hatujasikia kuna mtu ambaye ameshikwa, na kama ameshikwa inawezekanaje kuwa wanaendelea na kesi na familia haijaandika statement? Lawyer wa hii familia ametueleza ya kwamba amejaribu kuandika statement kuregister the shooting of the late Boniface, na wamezungushwa. Why is the family not allowed to register their statement? Number two, hawa askari ambao walishoot huyu mtoto walikuwa wawili na mmoja wao alishuhudia. Kwa nini hatujasikia IPOA akisema ya kwamba huyo askari walikuwa na yule alitoa bunduki na akaua mtoto awe witness? Kwa hivyo IPOA tunataka mfanye kazi yenu, wacheni kutuzungusha. Ya tatu, tumearifiwa ya kwamba kuna watu walienda nyumbani kwa mama na baba mtoto na walikuwa na shughuli ya kuwaongelesha wazazi ili wasipatie statement kwa watu wa press. Kwa nini mnaenda kuambia hawa wazazi wasiongee na press? Kwa nini mnaficha? Kwa hivyo sisi tumekuja hapa sio kwa sababu tunapenda siasa, ni kwa sababu sisi ndio tuko na sauti ya kutetea wanyonge ambao hawana sauti. Tuliambiwa na CS Kipchumba Murkomen ya kwamba kazi yake ni kutetea polisi. Ni sawa, watetee ni watoto wetu pia, lakini unapotetea polisi wako, tafadhali kumbuka hata hawa wako na uchungu, watafute hata wao kwa hiyo television, waambie pole. Usikuje kwa television kutuambia oh, polisi ni binadamu. Hata sisi ni binadamu, hawa watoto ni binadamu. Kwa hivyo hiyo order to shoot and kill unaposema hukusema na tulikuona ukisema, we want you to call the whole entourage of Vigilante House, DCI, EPI, wote mufanye one common presser and you formally withdraw the order you gave on camera. Because we are getting and continuously getting worried to the direction you are taking this country. Ya mwisho, tangu last year 25th June last year, wale watoto waliumia hapa, wamelazwa hapa, ulisema wewe kama waziri wa usawa wa ndani, usalama, ukasema it is the business of the government to compensate the families that were affected, the individuals that were injured and maimed, and there is no any other compensation program that has been explained by the government.
Usalama.
I have personally pursued the case, the issue, na tukafanya presser tukiwa wajumbe kama 20, tukasema tunataka an inquest of a public inquiry commission. Tukasema tunataka mtengeneze a platform yenye tutafanya inquiry, tujue ni nani aliua nani, nani alimaim nani, nani yako kwa hospitali, nani ambaye bado anaenda na miti, nani amelazwa hospitali. One year down the line, nothing has been done. So what are you waiting for? Are you waiting for Kenyans to be annoyed? Hapa kwa Kenyatta tuliona kijana mwingine amelazwa hapa, ameumia miguu, alipigwa rubber bullet mbili na ako hapa KU, hapa Kenyatta Hospital hapa, na amelazwa. Na huyu kijana alisema, kama sikosei, ya kwamba yule askari aliyempiga risasi ni huyo huyo tu askari ambaye alipiga kijana yetu Boniface risasi, na sasa Boniface amekufa. So it means those rogue policemen did not just shoot Boniface. They shot so many other kids that are yet to confirm to the media because they are in hospitals. So what are we waiting for?
So tonight we are demanding the following. One, IPOA, can you tell us the official position of this case? And if you have the courage, why can't you go to Kangema and register the statement, or you accommodate, we can even bring them now to register the statement. We are willing to bring them to whatever police station you want us to bring them so that we can officially have a valid case. Please note, without the family statement, there is no valid case. Could it be munapanga hii kesi ipotelee? I'm just asking. And we are looking forward to an official commitment by the government of Kenya that Boniface and many other young people. Kuna kijana kwangu leo tulikuwa tunamzika leo, anaitwa Hosea Njuguna. Alikufa kwa sababu ya majeraha aliyopigwa kwa kichwa siku ya maandamano akiwa hapa Nairobi CBD. Nilienda kwa hiyo familia wakaniambia hata wao statement hawajakubalishwa waandike. Wameenda mara mbili kutafuta pahali waandike statement, wamefukuzwa na polisi. Sasa Murkomen, wakati unatuambia ati watu wakikaribia polisi wauawe, si unaona hata mafamilia wanaogopa kwenda kuweka statement? Was that statement supposed to scare these parents from approaching any police station to make any reports? Was it a way of intimidating Kenyans so that they can stay away from making formal reports and complaints about their loved ones who are injured and murdered? Kwa hivyo tuko hapa kusimama na hii familia na tutaendelea kusimama na wao na tutaendelea kufuata haki, hata kama tunaambiwa oh, ati wale ambao waliumia ni watu wa sijui kutoka Murang'a, kutoka Nyeri, kutoka Thika. Sisi tunataka kusema hivi, munaleta maneno ya tribes in this whole thing, the tribal card, so that you can be able to convince Kenyans that you are not wrong, but you are wrong.